Habari yako?
Poa sana.
Mi naitwa Mercy, huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana nowadays vitu mingi zinafanyika kwa mafamilia, kwa maisha yetu na kwa kila kitu unapitia, kuna mwingine ambaye pia anaweza kuwa amepitia the same situation, na kwa yote ukisikia mtu mwingine unaweza kujifunza mawili matatu. So kabla tuendelee, nataka ujitambulishe kwanza.
Kwa majina naitwa Millicent Wairimu. Na nimelelewa Kiambu.
Okay. So Millicent, life yako inaanzia wapi? Maana kuna mambo tu umeweza we mwenyewe kufanya ama imeweza kufanyika ukijionea we mwenyewe. Umelelewa na nani? Maisha yako imekuwaje? Tupeleke through.
So mi nikiwa hapa huko Kiambu nyumbani, nimejipata nalelewa na mom na dad.
Okay.
So my dad alikuwa OCS na my mom alikuwa na job kubwa town kwa club, amewekewa club ni yake. So mi nimelelewa na wazazi wote wawili na nimekaa nao hadi nimefika Yake ni yake club.
Mama alikuwa anafanya kazi ya club. Okay.
So mi venye nimekaa na mom na dad, kuna mambo naweza sema nimejionea mambo mingi sana. So babangu venye alikuwa OCS, alikuwa OCS mkubwa sana na alikuwa anajulikana kwa kazi yake. Mi nilikuwa nimezoea tukiwa tumekaa hapo na mom na dad saa zote nawaona wakitoka wakitoka wakitoka, wanarudi majioni. Na apart from that kukaa na dad na mom, nilikuwa na sis mwingine nilikuwa nakaa na yeye huko nyumbani. Nilikuwa najua ni sister yangu.
Okay.
So tulikuwa na sister yangu alikuwa anaitwa Lilian, tulikuwa na babangu na mamangu. So mi venye nilikuwa nakaa na mom na dad, venye walikuwa wanatoka nilikuwa nataka kujua wanatoka wakienda wapi. So one day wakiwa wamekaa hivyo, nilikuwa nasikia stori zenye wanapiga, stori zenye wanaambiana hapo. Mi nilikuwa mtoto yani mwenye anapenda kujua sana venye mama anafanya, venye dada anafanya. Siku moja mi tukiwa tumekaa hapo, dada alikuwa anapigiwa simu. Akipigiwa simu alikuwa anatoka nje, so mi nikaamua nimfuate nisikize chenye anasema. Akatoka kawaida tu venye alikuwa ametoka. Pia yeye akiwa huko nje alikuwa anasikia stori za dad nini nini, na mama yangu obvious na yeye hakuwa na support mali yetu irudishwe. Alikuwa na support tukae na mali yetu. So mi na mama yangu tulikuwa tuna support dad asirudishe mali tukae nayo. Sister yangu alikuwa na support dad arudishe mali tuanze maisha ya down, tukue na mali yetu yenye si jasho ya watu wengine.
Okay.
So mi tulifika mahali tukaanza kukosana na sister yangu.
Juu amko side moja.
Tunakosana, tuna fight, tunafanya nini. So ilifika mahali mama yangu, huyu mama yangu akaona hapana, imekuwa too much. Juu hadi mimi namsupport na akaona hakuna kitu ingine tunaweza fanya. So alianza kunifunza mambo zenye ati zitakuwa zikinisaidia kupambana na hawa.
Kwa hii familia sasa hii.
So mama yangu kitu yenye alinifunza uchawi.
Akiwa tu hapo nyumbani.
Akiwa hapo nyumbani. Alianza kunifunza. Mi mara ya kwanza tulienda na yeye kwa mchawi. Tukaenda na yeye tukapewa dawa ya kufanya dad akue akili yake. Kwanza ni mimi tu inaona, aoni huyu mtoto wake mwenye huyu anakaanga huku nyumbani.
Okay.
Aoni Lilian, anaona mimi mwenye Mimi peke yangu tu.
Wewe peke yako.
So tukaenda na nikakuja nikapewa dawa. Mamangu alikuwa ananiambia tu ananifunza ikuwe ikinisaidia yani kwa life yangu.
Na wewe sasa uko sawa na hii dawa kwa sababu by the end of the day unataka mkae maisha mzuri.
Mi niko sawa juu sitaki tukae life yenye ati hatujazoea. So mi nikachukua dawa, nikaenda kwa kitanda ya dada, nikachukua pillow venye tu nilikuwa nimeambiwa huko tukiwa na mama, nikamwekea.
Nikimwekea sasa hapo ndo nikaanza kuona hata mi hiyo dawa inafanya kazi. Juu dada hakuwa anaona mtu mwingine kwa hiyo yani tupesa twenye alikuwa amebaki nato kama ni 10K inaitisha ananipea mimi. Huyu msichana, huyu sister yangu sasa Lilian akiitisha hata kama ni dao moja anapigiwa kelele nini nini, but hata kama atapewa itakuwa ni ngumu sana.
Shida.
So nikaona ati hiyo uganga inafanya kazi. So nikaona hiyo ni kitu poa. So hizi vitu za online ziliendelea kabisa. Ikafika mahali nikaanza kujua, nikajua, yani ikafika mahali hadi huyu sister yangu Lilian akajua dad ni yeye aliua mama yake. So alikuwa anakaa na baba yake, mi hadi mi hapo ndo nilijulia, mi nilikuja na mama yangu si wa kuzaliwa na huyu dada.
Oh. Ukiolewa kwa hii familia, ukijipata kwa hii familia, mama aliolewa kama we uko tu.
Nikakuja nikapata wamekaa wakiwa baba yangu na sister yangu wakiwa wamekaa tu hapo. So mi venye nilikuja venye tu niliona sister yangu, yani roho yangu ikashtuka.
Huko unashindwa kuliendaje huko tu.
Huyu hajakufa ama hajakuwa mwenda wazimu. Kitu ya kwanza nisimama hapo nika expect aanze kufanya vituko. Nikaona hakuna kitu inawaka. Kumbe walikuwa wameweka CCTV ilikuwa inaniwatch.
Ilikuwa na ukifanya hizo vitu zote za melon.
CCTV imeniona nikiwekea sister yangu nini madawa za huko kwa uchawi. So sister yangu hata hakukula hiyo melon.
Alitupa.
Tupa. Na hakuwa anajua ati CCTV na tuwatch, akaenda kuona. Sijui nini ilifanya akatupa hiyo melon. Sijui ni nini, hata siwezi sema hadi wa leo ni nini ilifanya sister yangu.
Hukuelewa tu venye kulienda.
Hata sijaijua ni lini. Juu hizi picha za CCTV zilikuja kutolewa nyuma. Ndo akajua hadi sister yangu mwenyewe hakuwa anajua ilikuwa na dawa. Ndo sister yangu akajua, ya kumbe huyu sister yangu na yeye hanitakii mazuri hivi. So tukikaa hiyo kitu iliniuma sana juu sister yangu hajakuwa mwendo wazimu venye nilikuwa nataka. Nikakaa. Dad kusikia hiyo kitu, kuna pastor alikujanga nyumbani hiyo time. Huyu pastor venye alikuja, akaanza kuleta maombi, akaanza kufanya nini, dad akaanza kufunguka. Juu tulikuwa tumemfunga ati haoni kitu mbaya ikifanyika, yeye ako tu anajionea haoni kitu mbaya inafanyika. So dad, huyu pastor venye alikuja nyumbani, alikuja akaomba, dad akaanza kuona kumbe Millicent ni mbaya, anataka kuua mtoto wangu. Akaanza kufika mahali hadi anaona mimi ni wa kukuja, amenipea kila kitu but sitosheki, nataka kumuulia huyu mtoto wake mwenye yeye ni damu yake. So mi nilichukia sana sister yangu, sasa chuki ilizidi kabisa.
Sasa hachukiwi, ameanza anapendwa sasa.
Ameanza kupendwa. Huyu pastor venye alikuja nyumbani, hiyo time ya kukuja kuomba, dada akaokoka. Dad venye aliokoka, na dad alikuwa mtu mbaya. So mi nilikuwa naona hata nikimsupport ako na ile damu ya kufanya mabaya. So mi kitu yenye hata ilinistua sana ati dad ameokoka, ameachana na ile mambo. Kitu yenye iliniudhi, amekiri na mdomo yake anataka kurudisha hii mali. Na mimi sitaki hivyo. Na sitaki hivyo.
Hutaki hivyo kabisa, hakuna siku umesupport mambo ya mali kurudishwa, unataka ibaki kwenu.
Sasa huyu pastor alikuwa anakuja nyumbani na ananiita hadi mimi mwenyewe. Na juu mimi sikuwa nataka story ya mapasta, juu mimi najua naenda kwa wachawi. Dada akakuwa wazimu na sister yangu.
Hii ndio peke yake sasa kitu imewahi work tangu uanze kwenda kwa waganga.
Tangu nianze uchawi, hii ndio kitu sasa imewaka kabisa. Yaani kulingana na roho yenye nilikuwa nayo mbaya, nilifurahia sana.
Ukuwe sasa control sasa ya kila kitu.
Ni mimi sasa nimekuwa in control ya kila kitu ya dada. So mi venye nilipuliza hii chupa nilikaa tu hapo chini nikaanza kufurahia nikiwaona wakiact wazimu. Sister yangu alikuwa anapiga hapo nduru, anainua miguu, anafanya nini, babangu na yeye ni kicheko tu. Mi nilikuwa nimekaa hapo tu nimefurahia. Sasa huyu mama mwenye dad ameoa ni yeye alikuja akanikuta nimekaa.
Akakukuta tu kama wengine ni wazimu na wewe uko hapo.
Wanacheka wakiwa wazimu na mimi niko hapa nawaambia waendelee kufanya uwazimu yao. Na nimeshika ile chupa. So venye huyu mama alinikuta mi nilitoroka. Nikamwacha hapo akidili na hawa wenye nimewafanya kuwa wazimu.
So venye alitoroka akaenda, nilirudi tena kama hayuko, venye sasa wako wazimu, nikachukua chain nilikuwa nayo nikaweka sister yangu. So hiyo chain yenye venye nilimweka tu akakuwa wasi kabisa, ati hakuna mtu anaweza mtoa hiyo chain.
Chain pia ilikuwa na uchawi.
Chain ilikuwa na uchawi.
Okay.
So venye huyu mama alikuja sikuweza kumweka hiyo time. Niliongoja tu aende kwa nyumba, nikarudi nikaweka sister yangu chain, then nikaenda. Venye tu nilienda wakakaa hivyo tu, mi nilikuwa nakuja kila asubuhi nakuja kuangalia ama wako, yani ama uchawi iko tu. Juu sijaifanya uchawi na waka, hiyo ndio ilikuwa siku ya kwanza. So mi the following day nilikuwa hapo. Mam anajaribu kuambia watu ni mimi nimefanya hivyo, namwambia hapana, si mimi. Sasa juu nilikuwa najua ni uchawi nimefanya,
Mama alikupata red handed, so alijua ni wewe.
Alijua ni mimi tu. So mi nilikuwa najaribu kujifanya nawasaidia, namwambia wapeleke hosi juu mi najua ni uchawi na uchawi haiwezi treatiwa hosi. So mi nilikuwa nakaa hapo nawaambia wapeleke hosi, wanafanya tu mavituko zao. Kafika mahali tu nikaenda nikarudi huko kwangu juu naona nimemaliza mission moja. Sasa nimebakisha kudeal na huyu mama. Kukaa nikarudi tu tena kwa mganga. Nikapewa kiatu. Hii kiatu ilikuwa size ya huyu mama mwenye anakaa nyumbani. Na ilikuwa imewekwa nini madawa. So nikienda nimvishe nimwambie nimemnunulia apime, ataanza kuoza mguu.
Uwe.
Aoze mguu, aoze kabisa, akufe. Kuanzia chini hadi juu. So mi venye nilienda hiyo siku kama tatu nilijifanya venye mi ni mzuri sana. Ikafika mahali nikakuja na hiyo ndege nikaiweka chini. Sijui kulienda aje, ndege nikimweka chini hakupaa venye nilikuwa nimeambiwa. Akaanza kukaa kama anakaa hapo, anasimamia hapo.
Haendi.
Haendi.
Kumaanisha ni sign hawataenda.
Hawataenda. Akakataa kwenda, akakaa hapo. Nikamchukua tena nikajaribu kumweka tu aende. Hakuenda. Mara ya mwisho alienda, mti ilikuwa hapo nyumbani, akaenda akakaa hapo juu.
Kai.
Akikaa hapo juu sasa mimi nikaona nikaa mambo iko sawa juu amepaa juu,
Na mganga alikuwa amekwambia atapapaa kabisa aende kabisa.
Aende. Sasa kitu yenye alikuwa ameniambia ataenda lakini atarudi kukuja kuniangalia.
Okay.
So venye hiyo ndege alikataa kwenda akakaa kama amekaa hapo, hawakuenda.
Oi.
Kaendelea tu kukaa nyumbani. Nikaona sasa hadi wamekuwa na urafiki, imekuwa sasa wako na urafiki na huyu sister yangu, hadi huyu sister yangu amemuitikia kama mama yake. So nikaanza kukua na hiyo wivu juu sitaki kuwaona pamoja. So mi tukibishana bishana hivyo tukiwa tumekaa hapo. So venye huyu ndege alikataa kwenda, nikajua hiyo plan imefail. Na hapo nyuma hapo ati tunabishana dada hapo hajapona mguu sana. Babangu alikuwa amekuja kunitafuta.
Aya.
Babangu mzazi sasa mwenye amenizaa. Na babangu hii time wananifukuza hadi ikifika mahali nirentiwe nyumba. Walikuwa washanifukuza. Na babangu akafikiwa na hizo story akanikujia.
Akajileta.
Sasa kitu yenye juu mimi nilikuwa mtu mwenye nataka kuishi maisha poa juu nimelelewa kwanza nikiwa mdogo hiyo maisha. So venye dada huyu baba mwenye amenizaa alikuja kwenda kwake, tulipata aishi maisha poa.
Mbaya tu, hana kitu.
Nyumba inanyesha, anaokotanga maplastic, anauza, anapima ndo anapata chakula. So mi venye nilimwona hadi sikusimamia kwake, nilitoka hapo mbio. The following day akakuja kunichukua. Mi nilimuita hadi kwa jina yake, nikamwambia sasa wewe, alikuwa anaitwa James. Nilimwambia James, mimi siendi na wewe na sikujui wewe kama babangu. Unaona hapo sasa nimekaa na hadi babangu. Sitaki hadi kumuona, nimemkana hadi sikuwa nataka kumuona. Babangu sasa huyo James babangu mwenye amenizaa, yeye akaenda tu. Juu ameona hadi kumuona sitaki, hakuna kitu yenye nataka. Alienda tu for good.
Akaamua hataki mambo.
Hataki.
Cause anajilazimisha kwako.
Na namuona hadi namkosea heshima, namtukana, namuita kwa jina yake.
So nikiwa nimenyamaza hapo, mi nikaamua na roho yangu, wacha saa hii venye tu nimetolewa kwa hiyo mambo za uchawi, wacha niokoke.
Ukaamua kupeana maisha yako kwa
Nikaamua kabisa. So pastor akiwa hapo nyumbani hata hakuenda. Alikaa hapo tu nyumbani akaniombea, akaniombea. Na nikasikia niko free sasa, venye tu pastor aliniombea nikajisikia niko free kabisa.
Wow.
Nikasikia hadi nikaa nimekuwa mwepesi hivyo. So pastor venye aliniombea the following Sunday, by the hadi nilienda church. So tukikaa kaa, babangu akakuja. Mi nimeokoka, hizo mambo nimeacha kabisa. Familia yangu tumekaa na wao tuko sawa, hadi babangu au ananiona tu hawaamini nimeokoka na venye nimewasumbua. So kuna huyu babangu mzazi mwenye amenizaa sasa akakuja. Kukuja nyumbani ati amenikujia. Na babangu huyu mzazi venye alikuwa amekuja, hakuwa amekuja na haja ya kunikujia. Juu tulikuwa tunaongea yeye, mamangu na mimi. Alikuwa amekuja na nia hata yeye tunyang'anye OCS, baba mwenye amenilea mali.
Amekuja tena na ubaya.
Sasa amekuja sasa na ubaya. Sasa mimi venye niliokoka na nika change, nikaamua kuambia babangu OCS venye babangu mzazi amepanga. So yeye alikuja na nia hajulikani, anafikiria ni kama kitambo niko kwa zile mauchawi, anafikiria sijapeana story chenye anakujianga huku, si mimi anakujia, anakujia pia yeye mali na wako kimoja na mama, wanaongeanga na simu. So venye mi niliambia huyu dad OCS chenye babangu mwenye amenilea amenizaa chenye amekujia, kufika tu nyumbani walianza kugombana na dad OCS.
Tena.
Mimi tumekaa hapo tu na sister yangu, wakaanza kugombana sijui nini sijui nini sijui nini, na vita ikakaa kama ni vita imeanguka huko nyumbani. Sisi tulikuwa tunawaachanisha na sister yangu juu anataka kunibeba cha lazima, juu ameona plani yake ya kuchukua mali ya wenyewe imejulikana na mimi nimejiondoa kwa hiyo. So ilifika mahali alitolewa cha lazima kwetu.
Aende.
Siku hiyo hadi mahali tumerudisha, tumerent nyumba, tumerent nyumba, tunakaa nyumba ya kurent, hakuna kitu yenye tuko nayo, dada yuko job. So mamangu huyu mama mwenye aliolewa na dada huyu wa mwisho ni yeye ana hustle. Tunaona cha kukula sometimes tukua hadi tunaekelea maji inakuwa moto, tunakunywa, tunalala.
Dad bado hajarudishwa kazi.
Hajarudishwa job, amesota, hana kitu, nyumba za wenyewe tumerudisha. Yeah, so dad huyu mwenye amenizaa akatolewa cha lazima huko nyumbani. Tolewa cha lazima.